Asante sana. Mimi naitwa Dennis Wanjala. Mimi kitu nataka kuambia wananchi ni hii. Kitu nataka kuambia wananchi ni hii. Msikuwe na hopes na Raila Odinga eti atashinda AU. Ni kama vile tu tulikuwa na hopes 2022 tukisema atakuwa president na akaanguka. Na mimi acha niwaambie, msione akisalimia salimia akina nani kule China, mnasema eti huyu ashapita. My friend, huyo mzee ataanguka kuanguka ingine mbaya sana. Na akishaanguka tutampeleka, akikuja hapa tunasafirisha yeye kwa Mama Aida. Hakuna maneno ingine. Mimi nataka kuambia vijana hivi, vile Omosha amesema, saa hii imefika wakati ya sisi kuamka na kuona mbele.
Yes.
Sumumeona wale wakora wako China wanabeba 40 billion. Hiyo 40 billion haitafika hapa, watagawania huko. Kwanza Raila Odinga atachukua 30 billion ya campaign. Wewe uko hapo unasema eti ya maendeleo hakuna. Ruto atabaki nayo ya kupea Rejo maombi. Sasa wewe utabaki wapi? Mimi nataka kuambia vijana, hii serikali ya ODM na UDA na Raila Odinga na William Ruto, hii serikali yote ni ya majambazi, hakuna mtu mzuri.
Hey, hawa.
Tena wewe ni wa Ruto ulitoka huko.
Mimi usiniambie, mimi si mwizi. Wacha niambie vijana, 2027 ni wakati yetu kama vijana kuchukua kura. Wewe chukua kura na watu wanasema oh, kuna wengine oh. Ni sisi hatutaki kujua ulisoma ama hukusoma. Chukua kura, sisi tusafirishe Raila Odinga na William Ruto na Recho na Mama Aida nyumbani, sababu hao watu, kuna mwingine amezoea akianguka kura anakuja kutuambia ameibiwa. Anaibiwango akiwa wapi? Kuna mwingine ni wa kutenga, kila siku ameweka mabilioni. Haya majamaa wawili ndio shida ya hii Kenya. Raila Odinga, William Ruto ndio shida ya hii Kenya.
Na Gachagua.
Na sisi tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba hii shida ambayo tuko nayo tumetoa, na hii shida tunataka kuhakikisha 2027 William Ruto tunamshinda na 4 million.
Yes.
Na mimi nataka William Ruto ni muadvise, sababu amesema anaenda kupea NYS bunduki.
Basi hasa la fandi ulipe.
Hey, hawa. Hey.
Alisema, mimi ndasema ile kitu alisema, anaenda kupea NYS bunduki, na mimi ninajua NYS watakuwa ni militia 2027, and if watawapea bunduki wasikuwa na watu watatuogopesha 20. William Ruto hatujua, hatutaki kujua atashinda ama atashinda, lakini atakuwa rais, si hapa, sababu sisi hatuwezi kuendelea kukua masikini, watoto wetu waendi shule, saa hii university watoto wameenda nyumbani ati sababu Raila Odinga na William Ruto wameshikana wakule inji.
Yes.
Sisi tunataka kuwaambia sisi tumechoka, punda imechoka, na wakati yetu ni 2027.
Kwa mteremko. Yes.
Tutawanyorosha, na hata mwenye atakuwa kwa IEBC akijaribu kutangaza Ruto, vijana oye!
Vijana. Yeah. Vijana. Oh.
Oi.
Vijana oye!
Oh.
Oi.
Hiyo wakati itakuwa siku yetu. Ninakwambia tutasafirisha yeye vile Bangladesh walisafirisha.
Na hiyo wheelbarrow.
Na wheelbarrow.
Na maneno ya Kware, mimi nataka kusema maneno ya Kware.
Yeah. Kware.
Nimeona wale watu walifiwa na watu wao wanatishiwa na ma DCI.
Hey, hawa.
Mimi nataka kuambia DCI, my friend, ingekuwa ni mtoto wako alikatwakatwa na akatupwa huko huko kwa hiyo Kware, wewe ungesikia aje?
Waambie.
Shikwa peke yako, shikwa peke yako.
Kuna ma DCI, kuna ma DCI wengine hata wana akili, ni wapumbavu ya mwisho.
Waambie. Waambie, waambie. Waambie.
Wewe unaenda kutishia mtu amekatwakatwa mtoto wake, alafu unaenda kumtishia.
Waambie, waambie.
Mimi nataka kuambia William Ruto, mimi nataka kuambia William Ruto,
Usiende tao.
Mwambie.
you must compensate those people.
Waambie.
Yes.
Wale watu walikatiwa mafamilia zao maisha. Hatuwezi kuwa na serikali ambaye haijali watu ambao waliwachagua.
Yes.
Ati maji ya William Ruto.
Waambie, waambie.
Sisi ndio watu walichagua Rais William Ruto. Majukumu ya Rais William Ruto ni kuchunga Wakenya, sio kuwaumiza.
Yes. Waambie.
Kama unataka kutuumiza basi ungoje 2027 utuumize mzuri, na ndio utasafirishwa my friend.
Waambie. Waambie, waambie. Waambie.
Usiende tao.
Lazima tushinde Ruto na milioni ngapi?
Ine.
Nne.
Waambie.
Nne ndio aibe tupatane na yeye.
Waambie, waambie. Waambie.
Kanjo, umeona huyu?
Na sisi hatutaki kuambiwa hiyo siku.
Hatutaki kuambiwa hiyo siku ati Kenya ni kubwa. Sisi hatukuwa in maisha mbaya, mtu anatuambia Kenya ni kubwa 2027.
Waambie.
2027 kama mnataka Kenya ikue kubwa, kura zetu mwenye atashinda na sio Ruto, sisi hakuna mahali tutafanya Tutaenda tu celebrate sababu hata akuwe mende huyo ndio tutapea, lakini sio Ruto yawa.
Kura yako. Waambie kwanza tutakuwa tunapiga Waambie, waambie.
Kanjo, muone Dennis Wanjala tao.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Kiongozi ndo anaongea. Bwana, wewe usipeleka. Bwana, shika simu hapo bwana. Sawa, asante sana, asante. Wewe nyamazeni hapa ama tu ukanye, hapa usiwate ukanye.
Wewe Tutawapiga hapo.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi ndio mtetezi wa Suba. Mimi nataka niongelee swala ya Kware. Kwa kwanza naanza na mapasta. Mimi nataka niwaambie kwa ukweli wa Mungu. Watu wenye wameharibu hii nchi ya Kenya ni mapasta na William Samoei Ruto na ndugu yake Raila Amolo Odinga. Watu wangapi? Watu watatu. Mimi nataka niambie Wakenya, wakati William Samoei Ruto alikuwa anatembea kwa hizi magari akidanganya Wakenya, akienda Mount Kenya akidanganya Wakenya, sadaka ilikuwa inaenda huko Mount Kenya, sadaka nononono huko.
Na Sunday anakuja kuwadanganya.
Wama pastor ndo alituambia Ruto ni mtoto wa Mungu, mtoto wa Yesu Kristo. Wanda tuletea mtu mwizi mwenye anatuibia hadi kitu yoyote uko nayo kidogo, William Samoei Ruto anachukua anaenda nayo hapa. Alafu ama pastor ndio wakora wakubwa. Unapata pastor yeye anapatiwa sadaka. Hata niliona juzi pastor amefinywa bahasha hapa. Hadi mtu wa media alimshika mzuri sana. Wanaenda State House wakichukua pesa zetu wakaenda kufanya nayo maendeleo kwa kanisa. Na sisi watoto wetu hawezi enda shule. Sisi hata hatuna hiyo pesa ya kulipa rent. Sisi hata hatuna pesa ya kukula. Mapasta ndo wanapeleka pesa. Wewe uko na kazi yenye unaongea hapo nyuma. Wewe hata huna kazi unasema niende kazi. Tunipatie hiyo kazi niende. Hizi ni kazi. Mimi nataka niambie mapasta. Tutaanza kutembea kwa hizo makanisa tukichoma hizo makanisa zenyu. Kwa sababu hakuna venye nyinyi mnaweza kuja hapa mnatudanganya nyinyi, mnatuombea na bado mnatuibia. Unapata pasta anadanganya bibi yako. Bibi anabeba sadaka yote akipeleka hata anaenda kuombewa. Kumbe hakuna kitu anaombewa, anaombewa hakuna. Mimi nataka niambie mapasta kwanza, hapo uliweni wa mapasta wametokelezea mapasta wenye hakuna. Mapasta ni wengi hapa Western. Mapasta ni wakora na hapa Mount Kenya. Hapa Mount Kenya hapa ndio sadaka zetu zinaishia huko. Kanyari huyu anatongoza hadi wasichana wa TikTok.
Eh, hawa.
Bado anapelekewa mshahara huko.
Oi.
Alafu mnakuja hapa mnaniambia ati mimi niende kanisa. Mimi siwezi enda kanisa. Tafadhali acha niombe kimungu Mungu tu. Siwezi enda kanisa.
Eh, hawa.
Mimi nilienda kwa kanisa ingine, unatoa sadaka mara tatu.
Oi.
Unaambiwa unatoa saa 1, unatoa saa 4, saa 7 ukitoka unatoa. Nikaambia pastor mimi sina sadaka siendi. Pastor bado anakuambia umtolee, unamwambia huna. Unamwambia pastor mimi sina, anakulazimisha. Which means hiyo kanisa ni ya biashara. Na wanawake nataka niuone wanawake. Mwanamke pastor anamwekea tu mkono kwa matiti hivi.
Eh, hawa.
Anasema pastor ametenda mema.
Oi.
Pastor anakudanganya na maji hivi na kumwagikia hivi unaanguka chini unasema riswa. Kumbe hakuna kitu anaomba. Wanawake ndio wanadanganywa hii Kenya hujaiona. Na mimi nataka kuongelea mambo ya EU. Mimi nataka niombe for free. Raila, mimi nakuombea Mungu uende AU mzuri, ukampeni hiyo pesa umepatiwa na Ruto, ukampeni nayo, na ukifika uanguke mapema, tumezoea na kuanguka kwako.
Eh, hawa. Oi.
Mimi nataka nikuulize swali. Wewe uko na bibi umekaa naye miaka 15, hujaizalisha bibi. Alafu unaambia bibi ya jirani anazalisha. Bibi yako mwenyewe amekushinda kukaa nayo. Unataka kwenda kukaa na bibi ya jirani. Bwana, kwanza kaa na bibi yako. Which means Raila Amolo Odinga kiti hapa ilimshinda. Ya huko anaweza pata aje? Bwana, tuache kudanganyana my friend. Hii kitu Raila hawezi chukua. Bwana, Raila ni mtu mwenye anafanyanga na sisi biashara.
Eh, hawa.
Raila hawezi pata hii kitu hata muombe. Raila hata muite nani, Yesu asishuka hapa. Akipata hiyo kitu, siku hiyo nitatembea uchi hapa Jacaranda.
Eh, hawa.
Nitatembea uchi. Nitatembea, nitafuta bangi nitembee uchi. Hawezi pata. Hawezi. Bwana Raila tumezoea. Na mimi nataka niambie.